Na tunaanza na taarifa kwamba Rais William Ruto amesema machifu waliotekwa nyara hapo jana katika kaunti ya Mandera watarejeshwa. Akizungumza wakati wa ziara yake katika kaunti ya Mandera, Rais Ruto alisema serikali itakabiliana na kuangamiza magaidi wa kundi la Al-Shabaab wanaoshukiwa kuwateka nyara machifu hao. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Emmanuel To, Rais ameendelea kumkashifu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akisema anawachanganya Wakenya kwa misingi ya walioajiriwa na wale ambao hawana kazi.
Ziara yake ya siku 4 katika eneo la kaskazini mashariki mwa taifa ilianza kilomita kadhaa tu kutoka katika eneo la tukio la Jumatatu, ambapo machifu watano kutoka eneo la Wargadud, kaunti ya Mandera, walitekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa wanamgambo wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Rais Ruto aliyezungumza katika uwanja wa Moi, kaunti ya Mandera, akisema maafisa wa KDF pamoja na wenzao wa polisi wa kawaida tayari wanawasaka wanamgambo hao ili kuwarejesha machifu nyumbani.
Jana, kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani.
Ruto akisema serikali haitaruhusu kundi hilo kuendelea kuvuruga amani katika kaunti hizo za kaskazini mashariki.
Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera, na ikizidi naweza kulala tena. And we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic.
Rais pia alirejelea mashambulizi dhidi ya aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, akisema baada ya kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila, sasa amerejea kuwagawanya kwa misingi ya kikazi.
Mara wanataka kutugawanya nani wa mlima, nani wa bonde. Mara wanataka kutugawanya nani ako na payslip, nani hana payslip. Hawa watu mimi nawaambia they have no plan.
The roads that we are building, the hospitals that we are building, the electricity we are connecting is not good enough unless the people of Kenya live in peace and unity.
Ruto sasa anatarajiwa kuzindua mpango wa kuondoa msasa kwa wanaotafuta vitambulisho vya kitaifa katika eneo hilo atakapozuru kaunti ya Wajir hapo kesho Jumatano. Rais alianzisha na kuzindua baadhi ya miradi ya maendeleo katika kaunti hiyo, akitenga na kuahidi shilingi bilioni 1.8 kujenga masoko 6 katika kaunti hiyo, shilingi bilioni 2.6 za kuweka stima Mandera, stima hiyo ikitarajiwa kuvutwa kutoka nchi jirani ya Ethiopia. Rais pia aliahidi kujenga barabara ya kilomita 740 kutoka Isiolo hadi Mandera. Rais Ruto anatarajiwa kutenga fedha zaidi za miradi ya maendeleo katika maeneo mbalimbali eneo la kaskazini katika siku 3 zijazo. Emmanuel Too, runinga ya Citizen.